Nini?
Chumvi ngoja ngoja.
Nini?
Tuliza akili yako. Tuliza ndonga chumvi. Tuliza ndonga yako chumvi.
Ndonga vipi wakati nalala polini mimi, unalaza polini wewe babu wewe?
Chumvi sikiliza. Ujue sio bure kukaa hapa sasa hizi.
Yaani unamaanisha nini kusema sio bure?
Kwa nini ulale kwenu afu amke hapa? Kuna uchawi si bure hapa.
Ha? Ngoja. Da, ni kweli. Kuna uchawi katika hili kweli. Kuna kitu nishakiwaza.
Ndio.
Kuna babu mmoja huyo, si babu si mtu mzima, sijui toto dogo limenenepa tu. Huyo anaitwa Kitufe.
Yupoje?
Kitufe sasa hayupo huku, wewe kaa hapa nakuelekeza mimi nakwambia vipi, anaitwa Kitufe huyo mtu.
Ah.
Kibonge kibonge hivi kina kitumbo, tumbo lake lina ushirikiano na mwili wake.
Ah, nishamjua.
Umemjua eh?
Nishamjua tunakane mtaani.
Ehe.
Au namjua eh.
Eh? Jina lake nani jina lake?
Namjua. Kibuyu.
Iko kwa Kibuyu.
Taratibu.
Nilisikiaga mimi nimeambiwa na kuna jamaa fulani hivi aliniambia Kibuyu huyo sio mtu mzuri. Akanifanyaga baba baba mara ya kwanza. Hii inaonekana sasa kwa maruerue hii.
Sikia ndugu yangu. Kibuyu anajua kila kinachoendelea hapa. Ukiongea sana hapa nakusikia.
Hapa hapa.
Ndio nakwambia.
Nasikia.
Eh.
Basi hapa sio sehemu salama. Tuondoke majumbani kwetu, mambo siwe mengi sawa?
Ah, sasa subiri.
Nini sasa?
Ah, tuondoke.
Nini sasa?
Mimi ndo mkubwa chumvi.
Sasa natangulia mimi.
Mimi mkubwa chumvi.
Mimi ndo natangulia jamani. Kwani sasa natangulia mimi.
Chumvi si mdogo. Mimi ndo mkubwa.
Natangulia mimi. Oya, oya, brother.
Mimi ndo mkubwa chumvi.
Oya.
Ah.
Oya, mwanangu, oya. Mani wewe bwana nini wewe kaka wewe bwana wewe usiniguse guse bwana.
Mimi nikwambia chumvi.
Ulikuwa unajaribu kujiuliza nani alikuwa amekulaza polini. Ndio yule kibonge kaja kufungua mlango. Mlango uko wazi agoe.
Ndugu yangu unaona mpunga huu? Leo utwange huu.
Leo kazi yako hiyo.
Ya kutwanga?
Una kazi gani leo?
Nitafute kuni. Niende kisimani. Mpunga pia mimi ndio nitwange. Wewe bwana wewe, omba umola chuya huo. Umola chuya. Sitwange mpunga mimi.
Mume wangu kazi kusaidiana. Mimi mwenyewe nachoka.
Haya. Kama kusaidiana.
Alafu mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kipi tena hicho?
Dada yako Zawadi alikuja ila hajakukuta.
Haya. Anasemaje?
Ana habari njema.
Hiyo pesa mkopo huo. Mwambie mimi sina hela. Mwambie hivyo mama, kakako hana hela. Mwambie ukweli kabisa. Sina hela sasa hivi. Hali ngumu. Pango pakavu cha mchuzi.
Ah, yaani mume wangu kwa kudandia gari kwa mbele ujambo.
Mimi namjua hivyo yule kwa mkopo tu namjua yuko vizuri. Tena anadeka hatari yule.
Bwana sio mkopo na wewe.
Nini kumbe nataka?
Nishakwambia habari njema.
Mama, shikamoo. Mama, sina kusalimia. Sawa. Vipi Bobo, anaendeleaje?
Nyo. Tazame kwanza. Una hata haya. Yaani hata na aibu kidogo umekosa. Na nakwambiaje? Mwanangu anaumwa. Uombe apone. Asipopona mimi nitadili na wewe. Na huyo mjomba wako yeye atadili na mimi.
Bobo, vipi maendeleo yako? Unaendeleaje sasa hivi?
Nikuulize kitu.
Niulize.
Unajisikiaje kunikuta kwenye hali kama hii?
Sijisikii vizuri, najisikia vibaya sana kukuta katika hali kama hii. Na isitoshe, unajua Bobo, mimi nakupenda sana. Ila tatizo ni
Hivi kwani mimi mjomba wako nimemkosea nini? Kwa sababu tu nimekupenda wewe tu.
Ndio nifanyie kitu kama hiki kweli? Eti. Mjomba wako nimemkosea nini mpaka ananifanyia vitu kama hivi?
Kiufupi Zawadi ni mjamzito.
Ah.
Mume wangu, mbona kama hujafurahia vipi?
Hamna, nimefly. Ila tu sababu hujui kinachoendelea ndio maana nasema hivi. Sio mbaya. Kwa hiyo kama muda mrefu mimi kama nitakuwa kama ndio kuitwa ankoli, si ndio?
Unaitwa anko. Tena uitwe anko, sio mjomba. Wewe unajua maana ya mjomba?
Sina ankoli.
Utaitwa anko.
Sawa, haina shida. Sasa cha kufanya hapo, kama atakuja tena siku nyingine mwambie hivi, awe makini na ujauzito. Awe makini na ujauzito wake. Sawa mke wangu? Lakini pia na kipi nikuambie mke wangu. Kaja kuambia yeye ana ujauzito. Je, ina muda gani?
Ah, kiukweli sijamuuliza ina muda gani.
Ah, mnafanya siri sasa eh?
Nadhani.
Wewe na yako eh? Mnaweka siri au sio?
Yaani hata mimi nashindwa kuelewa kwa nini mjomba anaamua kufanya kitu kama hichi. Mimi leo inaniuma sana kukuta katika hali kama hii. Sio kwamba napenda, sipendi. Sema ndio hivyo, kwa kuwa mjomba yeye ameamua, mimi sina uwezo tena wa kufanya niwe sawa.
Yaani kwa sababu tu nimekuwa na mahusiano na wewe ndio tatizo. Kwani mjomba wako ana roho mbaya kiasi hiki? Haya, ona sasa. Mjomba wako huyo huyo amefanya mpaka familia yangu sasa hivi inahangaika. Mama sasa hivi anahangaika kwa sababu yangu mimi. Shida ni mjomba wako tu.
Na imani Mungu yupo ataisha. Yaani hata mimi sipendi kuona kama hivyo nateseka. Leo inaniuma. Sio kwamba napenda, leo inaniuma Bobo. Yaani nakuomba unisamee mimi pamoja na familia yangu. Nitaomba Mungu utapona Bobo. Jisikie vibaya.
Mungu atalipa kwa haya tu.
Baba, upo ndani mwanangu? Baba.
Mama, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru nimefanya majukumu yangu kwa ufasaha, ila kuna huzuni kidogo.
Ndio. Kama ipi mwanangu?
Sawa. Nilivyoongea na dadangu kwamba ameniambia ni mjamzito na hicha pia kuwa na ujauzito, lakini bado anaota ndoto mbaya mno, ndoto ambazo kama alikuwa anaota nani? Baba marehemu baba yangu mzazi. Sasa nakuwa na shaka kwamba sijui kama nini kinachoendelea. Nakuwa na wasiwasi mimi mama kikweli.
Mwanangu, yaani hizo ndoto zisikutie hofu. Yaani sisi watoto wa kike tukiwa wajawazito, sisi ni tunakuwa na mabadiliko. Hata mimi mama yenu nilipitia katika mauo. Yaani lisikutie hofu hata kidogo. Umeelewa babangu?
Sawa. Au mimi naomba ridhaa yako mama. Nipe dadangu mimi nikakae naye.
Ina maana hapa ninapokaa naye mimi nafanya kosa. Sasa kama nataka kwenda na dada yako, nenda naye. Lakini mimi hapa kwangu sitaki mtu. Mumtafute mama yenu.
Mama.
Tulishambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, nilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji. Tulishambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, nilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji. We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Kujiingiza kwenye penzi lenye chuki ni sawa na kuchezea moto kwenye makuti, utachomeka kaka. Ah. Nguvu ya radi, nguvu ya radi, Nyoka kuliko kunyakwa na kibuyu.